Sam, with my sister. My sister, okay, alienda last year mwezi wa tatu hapo. And okay, alikuwa anaenda kutafuta job north. Sasa as in, nilikuwa nasema aje, as in, hizi vitu za kwenda huko bila kujua kenye, as in, okay, unaweza kufanya huko. Okay, most of the stories tusikia saa hizi ni death, ama ukirudi hapo unakuja kuwa paralyzed, unaona. Sasa hivi ningeuliza tu, as in, kama brother tu juu ni feel juu huu ni sister yangu, unaona. Okay, singetaka mtu mwingine afeel nasikia saa hii. So ningependa tu hii maneno tu hii, okay, hii story ifike tu mwisho tu.
Okay. Maybe kuna mwingine tunaweza ongea naye kidogo. Unaweza ongea kidogo.
Naitwa Milka, ni mama wa familia. Mimi naweza tu omba serikali iingilie kati hii mambo ya Saudia, kwa sababu watoto wetu, wasichana wetu wanateseka. Wanaume usikii wanaume wenye wanakufa, lakini wasichana ndio wanaenda wanakuja wakiwa maiti. So ile ombi langu tu ni government itusikilie huruma, ni kwa sababu wanaacha watoto wadogo. Kama Magia ameacha watoto wadogo sana. Sasa na mzigo imebaki kwa familia ama kwa shosho, but alikuwa ameenda kwa sababu ya kutafutia hao watoto, but ile hali ya kuwatafutia amekuja akiwa maiti, so inauma sana. Government ichukue hatua. Hiyo ndio ombi langu.
Sisi kama bunge la mwananchi tungependa kueleza agents vile president amesema, hatuoni hata mmoja wenu hapa saa ya shida, lakini saa kuchukua bahasha tunawaona town kwa hizo ploti kubwa kubwa, na tumejaribu kuita kikao na nyinyi agents, mmekataa. Tumepiga simu mnatudoji, kwa sababu tulikuwa tunataka tujue kusikia both side of the story, tusikie kutoka kwa agent na kutoka kwa walalamishi, lakini nyinyi mmefanya ikakuwa mchezo wa paka na panya. Na sasa sisi kama bunge la mwananchi, kwa sababu mmefikisha hapo, mkitaka tucheze huo mchezo wa paka na panya, hiyo sisi tunajua mkucheza vizuri sana. Tunajua kulikuwa na chama inaitwa nini, ODM, ilikuwa inasema machozi Monday. Sisi pia tunaweza sema machozi Tuesday. Kila Tuesday tutakujaga kwa ofisi zenyu kufanya demonstration kwa ofisi zenyu, na tunaweza sema namna hii, hii sanduku ambayo tumekuja kuchukua hapa ikuwe ya mwisho. Sanduku yenye tutapata ingine tutaitoa hapa, tutaleta kwa mlango wenu. Nyinyi ndio mtupee solution, tufanye nini hii maiti ambayo tumeileta. Kama mtaendelea kucheza mchezo wa paka na panya ile ambao mnacheza na sisi, tumeita nyinyi tukae na nyinyi kwa meza, mmekataa. Hii itakuwa mwili ya mwisho kutoa hapa na kuelekeza straight kwa kaburi. The next coffin ile itakuja hapa, mimi nawaeleza hivi, tutaleta kwa doorstep yenu na hatutaitoa hapo hiyo coffin kama hamtaleta resignation ya kusema mwacha maneno ya kuwa agent, kwa sababu nyinyi ndio mmeleta hii yote. Sababu ukiongea na serikali, serikali inakwambia pia ni agent. It seems like mko slippery kwa serikali na sasa mmekuwa slippery kwa wale watu pia wanafaa at least tuambie watu, kwa sababu kazi ya bunge la mwananchi ni kuambia watu, kupea watu ripoti ya ukweli na kusensitize watu about anything bad or anything good, na hiyo mmekataa. So hatuna budi, ile mwili tutapata ingine tutaleta kwa ofisi zenu kama hamtaongea na sisi.